Moody Economics TV. Leo nataka tuone namna gani tunaweza tuka upload barua ya kuthibitishwa kazini au barua ya ajira katika mfumo wa TSCMIS. Baada ya kutoa katika video iliyopita nilionyesha namna gani unaweza ukajiunga na TSCMIS. Ukishajiunga na mfumo moja kwa moja utaenda kwenye option ya Query Management. Utagusa pale kwenye Query Management, kisha utachagua My Promotion. Kwa nagusa hapo My Promotion. Baada ya hapo itaniambia initiate new promotion claim. Nimegusa hapo. Sasa nikishaingia kwenye stage hii hapa kuna section kama sita hizi. Kwanza kuna taarifa binafsi, kuna taarifa za kupanda cheo, kubadilishwa cheo baada ya kujiendeleza, taarifa za kuridhika na cheo, taarifa za walioko masomoni, na thibitisha na wasilisha. Sasa tunaanza na mfumo unasema swali la kwanza, je, umewasilisha taarifa zako? Mimi kwa sababu ndo naingia kwa mara ya kwanza kwenye mfumo nasema hapana. Na lengo la kusema hapana ili niweze kuingiza taarifa zangu zinazotakiwa za kiutumishi. Kwa hiyo naanza jina la kwanza lipo hapo kwenye mfumo tayari, jina la kati lipo hapo kwenye mfumo. Kwa hiyo utakuwa kazi yako ni kuhakikisha tu, na mimi hapo naona ni sahihi. Jina linalofuata ni hilo hapo, kisha inafuata namba ya NIDA. Kwa hiyo utakuwa na kadi yako ya namba ya benki ya NIDA ili uweze kuingiza namba za NIDA. Kwa mfano kama mimi hapa naandika yes, hiyo hapo, kisha ya sizitaji hizi namba, sizitaji kutokana na issue ya kwamba ni confidential. Yes, kwa hiyo siwezi nika kila kitu bayana, ila wewe cha msingi tu unatakiwa ufahamu kwamba utatakiwa uweke hiyo namba ya NIDA, kisha uweke TSC namba. Baada ya hapo utabidi uweke cheki namba, ambayo cheki namba ipo tayari, unaweza ukaingiza. Kisha chagua kituo chako cha kazi, kwa maana jina la shule yako. Hapo utasearch. Kwa mfano mimi na search hapo, naitafuta shule yangu ninayofanyia kazi, nimeshaiona, naigusa hapo, imekaa. Kisha namba ya simu, nitaingiza namba ya simu. Yes, ni hivi, ni taarifa muhimu sana hizi. Yes, nishaingiza. Baada ya hapo nitaingiza tarehe ya kuzaliwa. Hakikisha tu tarehe yako ya kuzaliwa ni ile ambayo inafahamika katika vyeti vyako vya kiutumishi vyote, ili usije ukaleta matatizo katika mfumo. Yes, kwa hiyo shaiona pale, mwezi nimeuona. Hizi zote ni taarifa confidential. Wewe unachotakiwa kufahamu ni kwamba tu unatakiwa ujaze hizo taarifa. Kisha tarehe ya kuajiriwa. Yes, tarehe ya kuajiriwa unaweka hapo. Yes, hii hapo. Mwezi ni ule pale. Ilikuwa tarehe. Kwa hiyo unaweza kwa mfano tarehe yako ambayo unaikumbuka. Baada ya hapo tarehe ya kuthibitishwa kazini. Hapa pia nafikiri kila mtu atakuwa na muda wake, japokuwa kwa uzoefu huwa anasema ni baada ya mwaka mmoja. Yes, baada ya hapo cheo cha wakati wa kuajiriwa, cheo cha wakati wa kuajiriwa. Wakati unaajiriwa wewe ulikuwa na cheo gani? Ulikuwa na cheo gani? Kwa maana ni mwalimu wa daraja gani? Mwalimu wa daraja gani? Je, ulikuwa ni principal teacher grade 1? Hapana, ya hiyo. Kwa mfano ya shaiona. Kuna hii teacher grade 3C, teacher grade 3A, B au teacher grade 3A. Kwa maana kuna hapo nafikiri kuna degree, diploma na certificate. Tunaweza tukaweka hiyo hapo. Ngazi ya mshahara kwa maana ile TGTS. TGTS. Ulianza na ngazi gani ya mshahara? Yes, TGTS. TGTS mimi nishaiona hii hapo. Basi baada ya hapo kujaza hizo taarifa zako, kinachofuata sasa ni kuattach file. Kuna weka barua ya ajira, utagusa alama ya kujumlisha hiyo ilipoandika weka alama barua ya ajira. Kisha baada ya pale utaenda moja, itakupeleka moja kwa moja kwenye Okay, baada ya kupakia barua ya ajira utaona imekuwekea hii alama kwamba faili limeingia. Kisha baada hapo utasema barua ya kuthibitishwa kazini.
Naenda hakikisha kwamba unajua umeiweka wapi. Unaona kuthibitishwa kazini, na yenyewe utaona kuna faili imeingia, kwa maana tayari. Baada ya pale basi unasema save. Yes, nasema save. Okay, ukisha save kwanza utaona kuna message kidogo kitokea hapa chini kinasema successful, lakini pia juu utaona kuna message inakwambia kwamba ndugu fulani, claim tracking number yako ni, kwa hiyo inakugea ile namba yako ya huduma. Tafadhali ihifadhi na usipoteze kwa kuwa itatumika kwa ajili ya kufuatilia na kuendeleza lalamiko lako. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umesha save taarifa zako binafsi, basi uta close hiyo sehemu. Kwa hiyo tumemaliza hii sehemu ya taarifa binafsi. Kwa hiyo asante sana mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Ni kuombe uneno chini ya video hii kuna neno subscribe ili uweze kushiriki nami katika video inayofuata ambayo itaenda kujaza taarifa za kupanda cheo. Taarifa za kupanda cheo. Kwa hiyo nikutakie siku njema.